Hili swala sio mara ya kwanza. Hili swala limeshatokea kwenye ukaguzi uliopita. Fedha hazipelekwi mfuko mkuu wa hazina, zinatumika juu kwa juu. Unaruhusuje fedha zitumike juu kwa juu? Unakuwaje na mfuko mwingine wa nani ambao unatunza fedha haipiti kwenye mfuko mkuu wa hazina? Ni nani anatunza hizo fedha? Nani anaidhinisha? Hili swali lazima tuulize kwa kinywa kipana. Lazima tuulize swali kwa kinywa kipana kabisa. Tusipouliza, maana yake hiyo ndio kukosa uzalendo. Uzalendo ni kusimamia serikali, kuona nchi inaenda vizuri, kuhakikisha katiba na sheria zinafuatwa. Uzalendo hauwezi kuwa uzuzu wa kushangilia serikali. Huo sio uzalendo. Huo sio uzalendo. Uzalendo ni namna gani serikali hii itasimamiwa ituvushe pamoja. Hii serikali haituvushi, ambaye inachukua fedha kutoka kwa walipa kodi au mikopo au misaada, haipeleki kwenye mfumo wa kikatiba, halafu inatumia, halafu inasema ni wasafi. Haiwezekani. Kwa hiyo nimesema kiwango cha fedha ambacho hakikupita kwenye mfuko mkuu wa hazina, ambao kwa mujibu wa katiba inatakiwa iwe hivyo. Sasa hiyo ni serikali. Unajua nani ana control hii hapa? Anayetakiwa fedha zikusanywe zipelekwe mfuko mkuu wa hazina au ziidhinishwe, unajua inakuwa control wapi? Serikali kuu. Sasa tuje kwenye wizara mbalimbali. Kwenye mambo mengine yanaweza kuuliza kwenye maswali yako, mambo mengi, yani hatuwezi kwenda bit by bit, yako mengi, mengine mkiuliza tutafanya nini, tutafafanua. Lakini tuje Wizara ya Utalii na Maliasili ambayo inaongozwa na Dr. Kigwangalla. CAG anasema nini? Anasema wizara hii kwenye tukio moja la kitu kinaitwa Urithi Festival, wanatangaza utalii, walitumia bilioni 2.5 bilioni 2.583 bilioni. Hela hizi zimetumika nje ya bajeti ya bunge, nje ya bajeti ya bunge, bilioni 2.8 583 bilioni zimetumika. Na anasema pesa hizi zimechukuliwa kutoka kwenye taasisi mbalimbali zilizo chini ya wizara hiyo kama TANAPA, NCAA, TAWA na TFCA. Hela hizo zimechukuliwa huko. Angalia, wizara inaweza ikachukua hela hizi zote bilioni 2.5 ikatumia kwa tukio moja, halafu serikali haina habari, au kama ina habari ikanyamaza kimya mpaka CAG anakuja kuona, na kwamba fedha hizi bunge halikuidhinisha kwamba hii wizara iidhinishiwe au hii kazi ya Urithi Festival kwamba haikuwepo kwenye bajeti ya bunge ikaidhinishiwa pesa hizi. Wamezitumia hizo fedha, hakuna anayesema chochote.